Kwa hiyo Abu Ubaida anawafadhilisha ndugu zake wa Kiislamu mbele ya mjumbe wa Warumi, ambaye mjumbe yule hakumjua Abu Ubaida kama ndio amiri wa kikosi kile. Huu ndio Uislamu ndugu zangu, na haya ndio maisha, na hawa ndio mifano, na hawa ndio salafu saleh. Hawa mapenzi yao makubwa wenyewe kwa wenyewe, namna walivyokuwa wanapendana hawa. Leo nyama tu, nyama ya mbuzi, sadaka ya Maka katika misikiti watu wanaweza kupigana, tafikia kama inapiganiwa dini. Nyama ya mbuzi, na inaweza kagombana baina ya imam na muadhini wasisemeshane zaidi ya miezi 6 kwa nyama ya mbuzi tu ya msikitini. Au mwanazuoni huyu na mwanazuoni huyu wasisemeshane kwa nyama ya mbuzi tu inayotoka Maka. Mwanazuoni huyu na mwanazuoni huyu. Angalia, hakuna mapenzi, hakuna udugu, hakuna kuhurumiana. Ndizo tofauti zimekuwa nyingi zaidi, nyingi tofauti kabisa na hawa ambao walikuwa tunawazungumza. Cheo cha huyu bwana ni kikubwa sana, Abu Ubaida, lakini kakaa chini ya ardhi mpaka huyu Mromu anashangaa, anambia basi hakuna hata mto wa kukalia au mkeka kukalia, kwa sababu wale waliokuwa pale wenzake wote waliokuwa pale hajakalia vitu vile. Kwa hiyo kama ni mfano kwa hapa, hawa wamechukua mfano mkubwa sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hizi tofauti tofauti ambazo sisi tunakuwa tunazo katika masala ya dini yetu, ufumbuzi wake upo katika dini yetu, ila wengi wetu tunakuwa hatutaki hizi tofauti tuwe zimetuondoka, kwa sababu ndani yake hii tukitofautiana, kuna watu mnakuwa mna maslahi yao. Ni sasa likitokezea janga vile katika nchi, kuna watu likitokezea janga katika nchi huomba lisiondoke, kwa sababu huwa wanavuna. Kwa mfano ilizama meli hapa, basi meli ile kuna watu wamejenga kwa sababu ya meli ile, kuna watu wamenunua vitu vya thamani kwa sababu ya meli ile kuzama. Waliozama na walioumia wengine, faida imepata wengine. Mimi nilimuona mmoja, kama ananisikia ndo uzuri sasa, alikuja dukani, nilikuwa nimekaa, kuna duka moja linauza magodoro, walikuja kama watu watatu, ndio shazama huko, watu wanatafuta magodoro na hivi na hivi. Kaja, alikuwa anataka magodoro mengi, anamwambia muuza magodoro, lile godoro kama lilikuwa linauzwa 70,000, anamwambia ule muuza magodoro, andika 120,000 kila godoro. Yale magodoro yalikuwa kama 100 na mengi yale magodoro. Anamwambia andika 120,000, alafu anapeleka kule karatasi kwamba kila godoro katika magodoro 200 alikuwa amenunua, kanunua 100,000 na. Alafu akamwambia chako wewe kipo, nitakugaia. Sasa yule kijana kwa sababu nilikuwepo mimi, akaja akaniuliza kule kwa pembeni, na mimi nilikuwa nasikia, nilikuwa nataka tu amuuzie pale pale nimdake. Dhulma ile, dhulma ile. Kwa hiyo misiba ya watu ni manufaa ya watu wengine, kama ilivyokuwa imekuja sana katika baadhi ya maneno kwamba misiba ya watu wengine inakuwa ni neema na furaha kwa watu wengine. Kwa hiyo kuna watu hawataki vitu hivi viondoke kwa sababu ndani yake wanapata neema, mna vitu wanapata katika masuala kama, lakini haya masuala yanaondoka, na kuondoka kwake ni kurudi sisi wenyewe katika dini yetu. Tukirudi katika dini yetu, basi bila shaka mambo haya yote yataondoka katika masuala tofauti, kutofautiana yataondoka haya. Ndio kama ilivyokuwa tukihitaji ile tofauti za mifarakano katika jamii, tofauti zile za utendaji na kinidhamu tulikuwa tumezungumza, na tukasema kuna tofauti ya ule ufanisi wa kuwasilisha hoja. Zote tofauti hizi, huyu ana hoja hizi, huyu ana hoja hizi, zote hizi zinaondoka katika dini yetu, watu tuwakae pamoja. Mambo ya taawili hayo yamekuja hadithi, huyu katoa taawili hii, huyu katoa taawili hii. Kwa mfano Tawili ndio tawili. Mfano ndo kutolea habari moja ya Siffin, vile vita alivyopigana MUAWIYA na Ali ibn Abi Talib mwaka 37. Vita vile kwa upande wa Saidina Ali alikuwemo sahaba anaitwa Ammar ibn Yasir, yule sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akamwambia, wewe kitakuua kikundi cha watu waovu. Miaka ikenda miaka ikenda, Mtume kafa, Abubakari kafa, ikenda miaka ikenda ikenda miaka, Ammar bado miaka 90 naye akafika Ammar. Sasa alipokuja kupigana MUAWIYA na Aliyu, huyo Ammar, maswahaba wakawa baadhi yao wakawa wako nyuma wanamtazama huyo Ammar atakuwa wapi? Ammar ibn Yasir alipigana huko upande wa Saidina Ali, MUAWIYA yeye yuko Sham, na Ali alitoka vile vile Madina na jeshi lake akasogea akaenda zake huko, akaja zake huku. Asa kesi ilikuwa ndefu kama nilivyokuwa nimeizungumza, lakini akafa huyo Ammar ibn Yasir, akauliwa na baadhi ya watu waliokuwa katika kile kikundi cha MUAWIYA. Sikiliza tawili, nini tawili? Sasa habari akaichukua Abdullahi ibn Amru, mtoto wa Amru ibn al-As, habari ya kwamba Ammar ibn Yasir ashafariki, akampelekea baba yake Amr ibn al-As ambaye ni kama waziri yuko karibu na MUAWIYA. Akaenda akamwambia, unayo habari? Akamwambia bana, Ammar ibn Yasir ameshafariki huko. Ammar ibn Yasir ameshafariki na tumemuua sisi. Maana kile grupu lao, kundi lao, sio kwamba yeye ameshiriki huyu Abdullah, huyu hakupigana sasa hivi vita, lakini huyu alihusiwa na Mtume amtii baba yake kwa kila kitu, amtii. Ndio maana akamfuata yule Amr ibn As kila alipokwenda, na huyu Abdullah akawa anakwenda, ni mcha Mungu kweli kweli sahaba huyu. Basi ile kesho ilipokwenda, Amru akaona ngoja amwambie MUAWIYA. Amru akamwambia MUAWIYA, akamwita MUAWIYA, Ammar ibn Yasir ameshafariki na amefariki, ameuawa na vijana huko lokwenda. Alichokifanya MUAWIYA akamwambia, uskut, nyamaza, huna azma yoyote katika masuala ya kivita, huna azma, kwani sisi ndio tulomua. Sasa sikiliza maneno ambayo alikuwa ametumia huyu nani MUAWIYA. Sikiliza tawili ambayo kaitumia MUAWIYA, alikuwa anamwambia nani? Anamwambia Amr ibn al-As, ambayo tawili hii ikaenea kwa watu wa Shamu wote, maana watu wa Sham walikuwa na hofu kwa Ammar kwa ameshafariki, na Mtume kishatabiri huko kwamba wewe Ammar ibn Yasir wewe utauawa na kikundi cha watu waovu. Sasa MUAWIYA akazungumza maneno kama haya, innama katalahu man jaa bihi. Amru vipi bwana? Innama qatalahu, sikiza tawili hiyo, innama qatalahu man jaa bihi, alomuua sajamuua sisi, alomuua Ammar ni yule alokuja na Ammar. Unajua hapa nakusudia kamuua nani? Ali ibn Abi Talib. Habari ikazunguka ile ikaenea ile tawili ya MUAWIYA ile kwamba wao sio alomuua Ammar, bali alomuua Ammar ni yule alikuja na Ammar pale katika ile maidani. Watu wa Shamu ikawajaa ile. Ali aliposikia na yeye Ali akasema maneno haya, anasema hivyo MUAWIYA kwamba Ammar ameuliwa na alokwenda naye, basi fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qatala Hamza. Mbona tawili akaambia basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuua Hamza, kwa sababu Mtume katoka na Hamza kwenye vita vya Badri na vita vya Uhud, basi naye amemuua Hamza. Ile ni tawili, ile tawili ikaenea. Hii tunazungumza hapa ni tawili, lakini tunazungumza ndugu zangu baina ya MUAWIYA na Ali ibn Abi Talib, mapambano yao wote, kila mmoja alikuwa amesimamia haki kwa vile alivyokuwa ameifahamu. MUAWIYA kikubwa alichokuwa na kidai, alikuwa anamtaka Ali kabla hajambai, baada ya kuwa ameshakufa Uthmani na ameshauawa Uthmani, Ali ndo anakuja kuwa khalifa. MUAWIYA anatoa taarifa, anasema anachokitaka jambo la kwanza Ali ahakikishe wale waliomuua Uthmani awaue. Lakini kwa bahati wale waliomuua Uthmani wote walikuwa walijiingiza katika jeshi la Ali. Hilo sasa likampelekea MUAWIYA, kwa sababu MUAWIYA ana udamu, ni ndugu wa Uthmani, akataka kulipiza kisasi. Sasa akawa anawasaka mwenyewe MUAWIYA na jeshi lake wale jamaa kulipiza kisasi, na Ali ndio kishakuwa kama ni amiri almu'minina, ikawa kama hawa kama MUAWIYA kama aliovuka mipaka vile, lakini sio mipaka.
Kwa sababu ile ni ijtihadi, alifanya jitihadi, alikuwa anataka kulipa kisasi, kwa sababu huyo Ali alikuwa anachelewesha, anataka kulipa kisasi. Ndio hapo kaja mvutano, ndio yakafika kufikia kama hivyo baina makundi haya mawili, yakaja yakasuluhishwa na Abu Musa al-Ash'ari kama ilivyokuwa tumezungumza katika darasa iliyokuwa imepita. Huku kwa upande wa Muawiya akatoka Amr ibn al-As, na katika upande wa Ali ibn Abi Talib akatoka Abu Musa al-Ash'ari, wakakutana wakazungumza, ikapatikana ile tahkimu ambayo tahkimu hii wakaipinga wale al-Khawarij, wale majeshi waliokuwa katika Ali, wakavuka wakatoka, wakasema hatukubali hakimu hii, wakamkufurisha Ali, wakawakufurisha na wale wenye kuwafuata Ali, na wakahalalisha kuwaua, wakawa wanawaua baadhi ya watu, wakafanya wakhawariji mauaji mengi sana. Lakini vile vile Ali hakuwakufurisha hawa khawariji, akawaita kama vile makafiri, bali hawa khawariji wao ndio walikuwa wanafurutuada kuwaita wale Waislamu wenzao makafiri, na wakawa wanaua na wanafanya mambo chungu mzima ya ajabu ajabu. Hao kauli ziko nyingi za wanazuoni kuhusu hawa. Mimi nilikuwa nataka kuweka sawa kuhusu huyu Muawiya. Sasa huyu Muawiya huyu na jeshi lake maadhuruna, hawa wamepewa udhuru hawa fi ijtihadihim, katika zile jitihada zao. Wahum yaksuduna alhaqa, wao walikuwa wanakusudia haki, wayuridunahu, na akawa wanaitafuta ile haki, yani kulipiza ile damu ya Uthmani, lakini walakinnahum lam yusibuhu, lakini wao hawakupatia. Kwa Muawiya na jeshi lake hakupatia, ni kosa Muawiya na jeshi lake ndio hiyo imekuja, lakini aliyopatia Ali alikuwa yuko kwenye sawabu na jeshi lake, lakini Muawiya hakupatia. Lakini ni ijtihadi. Sasa na ijtihada kama ilivyokuja riwaya, mwenye kufanya jitihada Mwenyezi Mungu anamlipa mara mbili. Sasa hapa ndio akakufurishwa, kuna wengine wakamkufurisha Muawiya wakamuingiza motoni. Unamwenda kumuingiza Muawiya motoni, wewe uingizwe wapi Muawiya? Maana kama tutamsoma Muawiya hapa mambo aliyofanya kuhusu dini hii ya Uislamu, huwezi amini, utaogopa akitoja utakuwa unasema radhiallahu anhu na kumkufurisha kwa hizi ijtihadi zilizokuwa amezifanya. Sasa hivi tunazungumza ili kuwaweka watu vizuri. Sasa hii mifarakano yote unayoiona hii yote inakwisha kama watu watatumia utaratibu kama ule utaratibu ambao walitumia wenzetu. Kuna njia watu wanatakiwa wapite. Njia ya kwanza, kujua tatizo ukubwa wake, alafu walitatue. Ya pili, kiwango cha tatizo kiko vipi, alafu watafute njia ya kumaliza lile tatizo, kama kusamehe. Kusamehe na kuvumiliana, njia mbili hizi tatizo lote litakwenda. Watu wakisamehe na kuvumiliana. Kusamehe ni kitu muhimu. Na ukenda katika mwaka wa 40 Hijria ndio utakuta hili tatizo hili hapa linamalizika lote. Ameshakufa Ali, sasa amekaa mwanae Hassan, tupo Lakini alipoona mzozo umekuwa mkubwa Hassan, sasa angalia Hassan akasamehe, akavua kila kitu chake, akamkabidhi Muawiya. Daulatul Umawiya hapo inakamata Muawiya sasa na kizazi chake kikatiririka, ndio kesi ya Daulatul Umawiya inaitwa hiyo. Muawiya amekamata hapo na kizazi chake, kafa Muawiya, wamekuja wanawe, wamekuja nani, wanakwenda kama hayo. Hassan kavua, hakuweza tena huku mvutano huku mvutano, yeye akavua mamlaka yote alikuwa nayo, akamkabidhi nani? Akakabidhiwa Muawiya. Mwaka gani unaozungumza? Huo ni mwaka wa 40 ambao alikufa Ali ibn Abi Talib. Mwaka wa 41 Hassan ibn Ali yeye ndo anakabidhi madaraka yale kwa Muawiya. Hii ndo njia pekee ya watu kusameheana katika makosa. Wasumia hadha al-am, na ukaitwa sasa huu mwaka huu ukaitwa amal jamaa. Unaona, mwaka wa mkusanyiko, yani watu wakakubali, wakawa kitu kimoja, Washamu wapo wapi, baada ya kukubali matokeo. Ina maana kumbe sisi, mimi nikikubali matokeo na shehe mwenzangu wa msikiti fulani na msikiti fulani, kumbe sisi tunaweza tukawa kitu kimoja na tukafanya jambo letu pamoja. Lakini baada ya kufanya kitu kinaitwa kusamehe. Na jengine la mwisho kwa siku ya leo, kuvumiliana. Leo ndo tunamaliza darasa yetu hii, kuvumiliana. Kuvumiliana, hebu tazama habari kama hii ndogo naizungumza. Tazama watu wanavyovumiliana. Yako mambo mengi, lakini kwa mada hii tutakoma hapo. Kuvumiliana, alichukuliwa mwanamke mmoja wakati wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Kapotelewa na mumewe kwa muda wa miaka miwili. Sikiza kuvumiliana, kapotelewa na mumewe kwa muda wa miaka miwili basi. Lakini ile miaka miwili huyu mwanamke akawa mjamzito, akawa na mimba, na mumewe akaja akamkuta na mimba. Sasa Umar ibn Khattab na huyu mumewe hayupo miaka miwili, huyu ana mimba. Umar ibn Khattab akaazimia kutaka kumrujumu. Kumrujumu maana yake kufanya rajmi, kufanya rajmi, kumpa adabu, kwa sababu ndo kazini na huyu kaolewa. Rajmi manake kwa chini ya ardhi, chimbo shimo iko chini ya ardhi, alafu apigwe mawe. Hayo kaazimia nani? Umar ibn Khattab. Lakini Muadh ibn Jabal, sikiliza kuvumiliana huko. Muadh ibn Jabal, Umar akishatoa hukumu hiyo, Muadh ibn Jabal akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, mamlaka kwa huyu mama kumfanyiza hivyo ulivyokuwa unataka unayo. Akamuuliza swala, je, hichi kilichokuwa tumboni kwake huyu mama vipi? Unayo mamlaka nacho kukitia katika hukumu kurujumiwa? Sikiliza kuvumiliana. Omar akatizama akaona, basi. Kwa hiyo basi akaghairi Omar, akakaa yule mwanamke ndugu zangu miaka miwili, akaja akajifungua, yani akaja akazaa, akamzaa ghulaman qad nabatat thanayahu, akamzaa kijana hali ya kuwa ameshaota meno, miaka miwili mimba Kijana ameshaota meno, yani yule mtoto anazaliwa ana meno miaka miwili. Halafu yule baba yake ndo amekuja pale, kuja akamtizama, akaja mkuku ana shubuha naye, maana ameingiliana naye, amefanana naye. Sasa kafanana mimi, maana kama kipua kimekenda hivi upande kidogo, na akamtizama naye kile kipua kimefanya nini? Kimekwenda, huyu mwanangu ati. Imefahamika eh? Kwa hiyo ile kusema huyu mwanangu, kila kimtizama mwanangu, kuna utakuwa mimba yangu. Kwa hiyo akasalimika mwanamke huyu. Omar pale akasema, bwana, wameshindwa wanawake wengi kuzaa mfano wa huyu Muadhi. Sikiza Omar anasema wameshindwa wanawake wengi kuzaa mfano wa huyu Muadhi. Yani huyu Muadhi, laula Muadhu halaka Omar, lau kama si huyu Muadhi Omar angeangamia. Omar angeangamia kwa sababu gani? Ina maana huyu angemfanyia rajmi hali ya kuwa ana mimba. Lakini tazama alivyomsahamilia, kaja akamwambia usimrujumu. Umeona kuvumilia? Akamvumilia, akamwambia basi mazali umesema hivyo basi, akamwacha. Kumbe maskini ile kumwacha, alipokuja kujifungua mtoto wa miaka miwili tayari ana zile thanaya mbili tayari nazo, na amefanana kabisa na nani? Na yule baba yake alikuwa hayupo miaka miwili. Hapo tena ikawa sasa mwanamume anapotea anakaa miaka minne, mwanamke atakaida miaka minne, yani atakaa miaka minne mumewe hayupo kapotea, halafu hapo hapo baadaye atakaa ida ya kufiwa miezi minne na zile siku 10. Mbona kuvumiliana katika dini? Kwa kuvumiliana katika dini ni kitu muhimu sana, na tukiwa tunafanya kama hivyo masuala ya kuvumiliana, tutafika mbali sana sio Islam, na mambo yetu yatakuwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuweze kuifuata na atuoneshe batili tuweze kuiepuka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.